KTN.
Naam, turejelee katika taarifa kuhusiana na masuala ya kisiasa. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa watalii wa kimataifa na wawekezaji wa kigeni kusitisha safari zao kuja hapa nchini hadi mwaka ujao kutokana na kile ambacho amekitaja kuwa ni ukosefu wa usalama nchini. Akizungumza katika ibada ya kanisa la ACK St Thomas Cathedral huko Kerugoya kwenye kaunti ya Kirinyaga, Gachagua ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DCP alimshambulia vikali Rais William Ruto akituhumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuendesha masuala ya usalama kupitia makundi ya wahuni. Clement Masombo ana taarifa zaidi.
Siku chache baada ya kupata ushindi katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kukosoa utawala wa Rais William Ruto, huku akiwataka watalii na wawekezaji wa kigeni kuepuka kuja nchini Kenya hadi mwaka ujao baada ya uchaguzi mkuu. Kulingana na Gachagua, hali ya usalama nchini ni hatari kwa raia wa kigeni, akidai kuwa makundi ya wahuni yamechukua nafasi ya kusimamia masuala ya usalama katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje.
Safari yake kaunti ya Kirinyaga inajiri baada ya kutoa ushindi mkubwa kwa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, ambapo pia ametangaza mapambano makali ya kisiasa kati yake na Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi, hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha.
Aidha, Gachagua amehimiza wakazi na viongozi wa eneo la Mlima Kenya kusalia pamoja. Wito wake wa umoja wa eneo la Mlima Kenya unajiri wakati ambapo wandani wa Rais William Ruto wamekuwa wakitoa shinikizo za upande wa mashariki ya Mlima Kenya kujitenga na upande wa magharibi ya Mlima Kenya. Gachagua amesema kuwa umoja wa eneo zima la Mlima Kenya ndio hakikisho ya kushinda Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. Clement Masombo, KTN.
Na mtazamaji, kila kona ya Kenya ndoto huzaliwa, lakini nyingine